Kuna wachezaji wanaojituma bana, hamna wachezaji wanaojituma.
Nani ajitume unavyomuona wewe?
Wakina.
Bwana brother, mambo vipi?
Fresh bwana.
Umeshuhudia mchezo?
Nashuhudia mchezo mbovu, sije kuna mbovu, timu Simba mbovu, yani Simba imekwisha, imekwisha, imekufa.
Amekwaje tena?
Si tatizo nini? Mimi naona kama viongozi labda hawalipi mshahara wachezaji. Kama analipa mshahara hawezi kucheza kiwango hicho. Yaani kila mchezaji unaona kabisa anachukua mpira kaanguka mwenyewe, kateleza. Yaani sielewi anachoongea. Sisi tumechoka na timu hii. Tunakoelekea sisi hatuji tena uwanjani, waje na watoto zao na wake zao waje wapige washangilie. Sababu sisi tunaumia, tunatoka mbali mikoani Morogoro huko. Umeona mimi ninaendaje Morogoro sasa hivi? Nimejichora chora hivi kama ni katuni. Umeona mimi na familia yangu lakini naipenda timu nafanya hivi. Naonekana kama kituko, umeona?
Utegemea uje kipato cha kutegemea.
Mimi nitegemea watu wadogo kama tuwapige tatu nne kwa Simba hii. Wewe unatoka Suluhu na huyu mtoto unaenda kuchukua pointi kwa nani tena?
Shida nini?
Shida mimi naona viongozi ndio wanajua, viongozi wanajua kama hataki kuongoza timu, achie wote waondoke. Kuna watu waje, Mangungu kakaa pale na wenzie wote wote waondoke. Umeona? Kwa nini sisi kila siku tu sisi wenzetu wanacheza mpira? Wewe hata Yanga jana amefungwa lakini amecheza mpira umeonekana. Unasema kwa bahati mbaya mpira umetokea. Sisi tunatoka Suluhu lakini mpira tuliocheza haueleweki, haueleweki. Huu maajabu gani?
Pia alocheza
Haueleweki. Hata bora zetu waliofungwa jana wamecheza mpira. Huo ndio ukweli. Simba imekuwa mbovu, yani kama bata sasa hivi anatembea hivi wachezaji. Mpira gani? Hatuji tena. Waje wenyewe.
kwa nini hamji uwanjani?
Sasa unakuja kufanya nini? Unakuja nini? Wewe unakuja kuangalia mpira wacheza kama bata vile wanatembea uwanjani wanakuwa wenyewe. Mpira gani huu? Sisi tunatoka mbali Morogoro wapi huko tunaacha kazi zetu za maana zinatuingizia hela bwana.
Lakini ndio timu yenu hii, mnamsusia nani?
So tunasusia wenyewe kina Mangungu waje na watoto zao, sio wana watoto wengi waje wanao, familia zao wakwe nani waje washangilie.
Wanasema ikishinda moja inakuwa Simba ya wote, ikifungwa inakuwa ya Mangungu.
Ya wote ndio kuna tatizo. Simba haichezi mpira huu. Mimi nashabikia Simba tangia mwaka 90 na ngapi? Umeona? 98 nashabikia mpira. Umeona Simba sijawahi kuona mpira unacheza kama leo. Mpira mbovu mbovu. Haya tumekosa kuchukua pointi hata tatu hapa na ASEC. Tunaenda kumfunga nani? Tunafunga nani tena?
Nani apewe lawama sasa kwenye mechi hii?
Umeona? Apewe lawama, mimi na viongozi wapewe lawama, kuna tatizo wao wanalijua.
Na mashabiki wale
Yaani wao wanalijua tatizo viongozi, sio bure. Kama wachezaji wanadai posho, mimi najua. Kama sio kudai posho, basi kuna migogoro yao kati ya kina Karua na kina Mangungu. Wakawa imalize, sisi tunaumia. Sisi tuna familia tunaacha nyumbani. Umeona tunakuja huku kushabikia timu. Tuna kazi za maana tunafanya, tunazingizia kila siku. Tunakuja tunatumia hela, umeona? Tunatoka mikoani huko. Sisi mimi na Udiji kama hivi, na Udiji. Watu wa Yanga jana wacheka kinoma, hata la hawana simu wapokee. Leo hii wanaanza kunipigia mimi. Mpira mbovu. Bora hata Yanga jana wamefungwa, lakini wamecheza mpira wameonekana. Bora hata tungefungwa lakini tucheze mpira, matokeo unajua dakika 90 ni matokeo yanatokea hivi.
Mnajiona mkitoboa hatua ya nusu finali kama mnavyolenga msimu huu?
Mimi hapana, nakataa.
hatutoboi, hatutoboi baba.
Mimi sio mnafiki.
Yaani nisikiza nikwambie.
Kwa huu mtumbo huu sikubali.
Nisikiza nikwambie. Mpira tunaocheza sisi, yaani hapa kocha hata aje Ferguson hapa hatutoboi.
Yaani hata kocha.
Hata Ferguson aje hapa hatutoboi.
Kwa nini bwana?
Hatutoboi kabisa. Yaani sisi hapa ndo kwa heri. Sasa hapa ndo hapa kwenyewe tunatoa sare. Huko mbele inakuwaje?
Yaani hapa ndo mmetoka.
Hapa sisi ndo basi, ndo basi, ndo basi. Yaani hapa wale mashabiki ambao wanajifanya kwamba ni vihelehele, wanatetea ujinga.
Mimi ambacho naweza kusema kwamba zile tano tulizofungwa na mtani haikuwa hujuma, wanaonea wachezaji. Hii timu inatakiwa ifanyiwe overhaul. Yaani timu yote ni mbovu. Viongozi basi watuambie viongozi kwamba wameuza timu, hawataki kuwa na timu basi. Mimi natoka huko siu Bagamoyo huko, nimekuja kuangalia mpira, nafikiri kidogo watafanya marekebisho. Wewe hivi lini Licha Malona kacheza namba 6 kweli? Mpira ni taaluma ya mtu unaoheshimu. Kama daktari na ambaye sio daktari anajulikana, lakini mpira mchezo wa wazi. Wewe mwenyewe ukiangalia unaona kabisa timu hamna chochote unacheza, wanazunguka zunguka tu. Yanga nawapongeza, wamecheza vizuri, wamefungwa. Lakini kwa namna moja ama nyingine hatuna mwakilishi nchi hii. Asanteni sana.
Bwana mtani, umeona pira la mtani leo?
Bwana Pila Makande nimeliona ndugu zangu,